Ikitokea bahati mbaya yako Sheikh, huu mpira ukapasuka, wewe utakuwa ndo mtu wa kwanza kupata dhambi ya mauaji. Kipindi nasoma abjadi hawazi huti kaliman. Tulikuwa naisha jina la nne tu. Abjadi hawazi huti kaliman. Abjadi hawazi huti kaliman.
Karibu sana mtazamaji wa Bin Laden TV. Leo ni siku nyingine nzuri sana na tumekuja kumtembelea hapa ndugu yetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa yale madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye hapa. Cha kukusihi tu ni kwamba usiondoke kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Ndugu yangu, asalamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh Sheikh.
Naam. Katika darasa la leo umetuandalia nini?
Nitakuelezeni abjadi ni nini? Yaani abjadi ni kitu gani? Cha kwanza cha muhimu, abjadi ni herufi 28. Herufi 28 hizi ndo Mwenyezi Mungu ametumia kuiandikia Qur'ani yake. Mfano shuleni huku tunakuja kuona kwamba kuna A, E mpaka U hiyo. Lakini pia Qur'ani Mwenyezi Mungu alipoiandaa alitengeneza herufi 28. Kama wale ambao wanajuzwa ama watanaelewa. Kabla hujaingia katika sura al-Fatiha ambayo ni alhamdu, nyuma huko kuna sema abjadi, hawazi, huti, kaliman, sa, faswi, qarashati, thakhadhi, zadha. Hizi ni abjadi. Sasa abjadi ndio tiba nzima ipo, yaani abjadi ndio mama wa tiba. Sasa matarasimu yote ya kiganga unayaona ni abjadi. Abjadi ni miongoni mwa herufi ambazo zenye miujiza sana katika ulimwengu, ambao watu wengi wanazitumia, wenye kujua wanazitumia na zinatoa majibu. Lakini uzani sahihi watu wengi wanashindwa kufanya abjadi na ikawazalia matunda, kwa sababu abjadi shekhe, ili ishibe katika kuisoma unatakiwa uisome 5995 ndio unaisoma inakuwa kikazi.
Okay.
Lakini abjadi ni miongoni mwa herufi ambazo ukizisoma inaita viumbe wengi katika hiyo somo. Lakini pia abjadi ukija ukaisoma inafanya kila jambo. Mfano wewe bwana una dhiki, unataka yaani upate pesa. Abjadi inatumika kwenye njia nyingi sana. Mfano ikitokea kabla sijaingia kwenye kuvuta pesa, ikitokea labda unataka wewe unataka upate vitu katika ulimwengu, unataka upate kila unachokitaka katika ulimwengu, unatakiwa ufunge kwanza siku 7. Baada ya kufunga siku 7 unakuwa unaisoma hii abjadi mara 5995. Sawa sawa. Baada ya kusoma unamaliza na dua lake. Dua la abjadi shekhe na balaa kubwa kuliko kawaida. Mfano umetokea mtu amekudhulumu na yaani jina lako ulijua, unajua picha yake. Unachukua picha ile, baada ya kuchukua picha yake vizuri, unachukua na fimbo ya mtulatula ambao umepata makaburini. Unaanza kusoma abjadi, hawazi, huti, kalima. Lakini kipindi unafanya ili jambo au ili tukio, unatakiwa ulifanye ikiwa sehemu ambayo sehemu ya peke yako, lakini pia uifanye kulingana na siku. Sio mtu amekudhulumu uenda kumwadhibu Alhamis kwamba arudishe. Hiyo ni abaa manthura, yani kwamba hakuna chochote unachopata, kwa sababu tiba ina siku maalum ya kufanya. Sawa sawa. Mimi napenda kutumia abjad kwenye vitu vingi, kwa sababu abjad, hata siku moja alishakueleza, kuna mzee mmoja tulimkuta anafanya tiba, lakini yeye alikuwa hatumii chochote, yeye alikuwa anatumia abjad tu. Kikubwa ambacho nilichokipata siku ile, yeye anasema anasoma abjad kama abjad hivyo hivyo basi. Asemi sio abjadi hawaza, yeye anasema abjadi, abjadi, abjadi hivyo hivyo Sheikh. Na anakuambia mimi tangia nakuwa mpaka leo hii hakuna kitu ambacho nilifanya hakijatiki. Sawa sawa, yani hakuna kitu ambacho nilifanya hakijatiki. Kwa hiyo mtu yote ambaye anasoma abjadi, abjadi ndio tiba. Abjadi ndio profesa wa tiba. Abjadi ndio mama wa tiba. Abjadi ndio herufi za ajabu katika tiba.
Okay.
Sasa tutafanyaje ili ile abjadi ile ituletee majambo? Yani tutafanyaje ili abjadi ituzalie matunda, au labda tufanye mtu labda anataka kuvuta pesa. Anatakiwa mtu achukue dola ile. Hizi dola za Marekani, anasema dola moja. Baada ya kuchukua dola Marekani moja, inatakiwa usiku wa Alhamis kwa mkee Ijumaa. Sawa sawa. Achukue ile pesa, baada ya kuchukua ile pesa ile achukue na peni yenye wino wa kijani. Aandike abjadi, hawazi, huti, kaliman, saa, faswi, karashati, thakhadhi, zadha. Sawa sawa. Baada ya kuandika ile pesa ile, huwa unatembea nao. Au mfano unaenda sehemu unaenda kuomba change, baada ya kuomba change utakayopewa au pesa ambayo umepewa bila kuomba, ichole hiyo. Baada hapo hiyo pesa kuwa nayo mfukoni. Hiyo shekhe, hiyo pesa itakuwa na maajabu, utapata pesa mpaka mwenyewe utasema basi. Ila sharti za hizo pesa utakapopata kwa kutumia hii abjadia, inabidi wewe unatoa sadaka. Yaani wewe unatoa sadaka kwa sababu Ili kitu kiwe kingi na kiwe na baraka, lazima uwape watu ambao hawajiwezi swadaka. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tukizungumzia abjad kwanza, abjad tunaweza tukakesha hapa, sababu abjad inaadhibu, abjad inamwachisha mtu pombe, abjad inaweza kumharibia mtu chochote. Lakini pia abjad ni ponyo kwa kila kitu. Ikitokea mtu anaumwa sana, anataka kuitumia hii abjad. Kuna watu leo wana nuksi, nuksi ambayo imeshindikana kabisa. Wewe usipate tabu mwalimu. Andika abjad lakini kwa kuifarakanisha herufi. Baada ya kuifarakanisha herufi, nenda baharini pale. Mfano umechukua karatasi, sawa? Umeandika hii abjad. Baada ya kumaliza kuandika abjad vizuri, sawa sawa. Chukua sufuria jeupe lile, ingiza hiyo karatasi. Baada ya kuingiza karatasi, ingiza na maji ya baharini, afu weka na marashi rose. Shekhe, ukitumia hiyo njia hakuna chochote kitachobaki katika mwili wako isipokuwa utabaki na mwili ambao kile unachokifanya kinatiki. Hiyo inatoa nuksi hata zilizoshindikana. Abjad ni herufi za ajabu katika ulimwengu kwa sababu chochote unachokifanya kinatiki, chochote kinatiki. Yaani hamna kitu ambacho utafanya kwa kutumia abjad kikashindikana, kwa sababu abjad ni herufi za miujiza mikubwa sana katika ulimwengu.
Sasa kuna kitu umekizungumza, zipo 28, si ndivyo? Labda kwa yule ambaye anatamani kuzijua sasa katika mpangilio wake huwa zinakuwa katika mfumo gani? Aidha labda kama unaweza ukazitaja, bwana, herufi ya kwanza ni hii, herufi ya pili ni hii, hata kama si zote, lakini mtu akapata mwongozo wa kile anakizungumza, kwa sababu hapo huenda tunasikia tu neno abjadi abjadi, hatujui hilo neno pia ni miongoni mwa hizo herufi au ni vipi?
Ukisema mtu anasema abjadi, hapo kuna herufi nne hapo tayari. Yaani alif, b, jim na dali.
Okay.
Abjadi. Sawa sawa. Kwa nini tunasema zipo 28? Kwa sababu alif ya kwanza, alif ni ya kwanza, b ni ya pili, sawa sawa. Dali, ab, jim ni ya tatu, dali ni ya nne. Hapo zipo ngapi? Nne. Abjadi, afu kuna hawazi, hawa, kuna he, wau na z ambayo ni zale, hawazi. Kwa hiyo zimetajwa 28 kwa sababu ukizifanya kwa kufarakanisha zinakuwa moja moja, yani alifu moja, b mbili, jim tatu, dali ni nne.
Okay.
Ndio maana nasema abjadi. Sasa hawazi zipo tatu, hawazi. Sasa yani he, wau na zali na hiyo nini? Hawazi. Sasa he, te na ye, huti. Sasa kaf, lam, mim, nun, kaliman. Kwa hiyo tumepata 28 kwa sababu ukizifanya mutafari kwa kufarakanisha inakuwa ni moja moja. Kwa hiyo kwa Kiswahili fasaha kwamba abjad ni zile alifu mpaka ye.
Okay.
Sawa sawa. Lakini hizi abjad zina nguvu sana ukizichanganya na barati.
Okay.
Zina nguvu sana ukizifanya na majina ya barati, ambayo hii abjad ukisoma usiku shekhe wa Jumamosi kwa ajili ya kumwangamiza mtu yoyote aliyekudai, mtu yote ambaye anakudai, mtu yote ambaye ashakudhulumu. Sheikh, hii ngoja nikupe siri nyepesi tu sasa hivi. Nataka niongee kuhusu abjad, nikuoneshe maajabu ya abjad. Kuna siku moja sisi shuleni tuliibiwaga. Nilikuwa na rafiki zangu. Sasa mna mmoja aliibiwa, akaniambia sheikh, mimi bwana nimeibiwa. Nikamwambia sheikh, kuibiwa kuna njia mbili. Aidha ulipize kisasi au uache. Akaniambia mimi sheikh, mimi ni mtu miongoni mwa watu ambao sitaki kusamehe mtu. Yaani mimi nalipaga tu kisasi. Sipendi kumfanya mtu mimi yaani nimsamehe, sitaki, kwa sababu nikimsamehe mtu atarudia tena kesho. Sasa yule ndugu yangu sisi tulikuwa tunamtaniaga, tunamuitaga Kabwili, tulikuwa tunamtaniaga kwa jina hilo sababu ni mtundu mtundu. Nikamwambia chukua mpira baskeli. Chukua mpira, chubu ya baskeli. Unajua kuna mpira wa nje wa baskeli na chubu ya ndani.
Okay.
Sasa wewe usichukue mpira wa nje wa baskeli, chukua chubu ya ndani ya baskeli. Akanambia nikileta hiyo nakuaje? Nikamwambia leta hiyo, ataleta wewe. Umeelewa vizuri? Hiki ni kisa ambacho cha ukweli, sio story. Na hapa ninavyoongea kuna baadhi ya watu wataelewa nazungumzia nini, na watu watakumbuka. Hiko ndio chanzo cha mimi cha kufukuzwa hiyo sehemu. Nilifukuzwaga kwa sababu hiyo kitu. Kwa sababu ilikuwa ni shule ya dini, alafu mimi nilikuwa nafanya huo mchezo. Yaani mimi nilikuwa jamaa aliponiita yule kijana mwenzangu, kwa sababu yeye alikuwa ni Msomali, sio Mtanzania. Tulikuwa tunasoma sehemu moja, na kuna mwingine yeye alikuwa pia sio Mtanzania tena, Mkongo. Tulikuwa watatu katika hiyo sehemu. Na hiki ndio chanzo cha mimi kufukuzwa hiyo sehemu. Sawa sawa. Nikamwambia kaite mpira baskeli, chubu ya baskeli. Tukaenda kwenye majani, kuna majani fulani hapo, sio buku dasi yaoni. Yanaitwa ukoka, ushawahi kuyasikia? Ya ukoka. Sasa katika majani ya ukoka yale Sipendi kutaja kitu lakini ngoja nikisema. Katika ile majani ya ukoka ndani, ukivuta ile la ukoka kuna kitu kimekaa kama sindano pale. Wewe vuta, nenda katafute ukoka wote ule. Kuna kitu kimekaa kama sindano. Kitanguliza katika chubu ya basikeli. Sawa sawa. Wewe kitanguliza tu, yani ichukue pam, jaza vizuri ule mpira. Afu tanguliza ile ukoka ambayo imekaa kama sindano. Dumbukiza.
Alafu ndo unajaza.
Baada ya kuingiza ile chubu ile nini katika chubu, ingiza majina ya malaika wanne. Jibril, Mikail, Israfil na Israil. Sawa sawa. Andika vikaratasi vidogo dogo, yani tanguliza hiyo ukoka kile kisindano chake, alafu ingiza na majina ya malaika wanne, gaanisha Jibril, Mikail, Israfil, Israil. Israil malakul maut, ni malaika wa kutoa roho. Sasa na hao ukiwatumia katika dua zako, sio dua linapiga yani mpaka vibaya. Kwa hiyo uingiza, niliingiza. Baada ya kuingiza nikamwambia funga. Wewe usiseme kwamba alinibia jina lake fulani, usiseme humo. Kwa sababu ukisema ikatokea kwamba aliiba sio yule, wewe unapata madhara. Akaniambia hii hapa tunafanyaje jambo? Tulia, sisi tutamjua aliyeiba. Baada hapo nikamwambia tuandae, lakini hii tiba nataka tufanye Jumanne saa 8 kwa sababu ni tiba mbaya. Akaniambia mimi nataka leo njoo Jumanne kwa sababu ilikuwa Jumatatu. Jumanne tukaanza tukafanya. Nikamwambia mimi nasoma hizi abjad. Lakini baada ya kusoma hizi abjad wewe kazi yako jaza tu. Usimtaje mtu. Yaani kwamba wewe usimsema useme sio aliyelibia Juma arudishe, sio afanyeje? Usimtaje mtu. Kwa sababu hii abjadia ikitokea yule mtu ambaye unamnuizia akawa sio yeye, shekhe inakurudia.
Okay.
Na ikikurudia wallahi utapata majanga kuliko chochote katika ulimwengu. Basi nikamwambia mimi basi wewe kazi yako chukua jaza tu, wewe jaza mpira, jaza tu. Alafu usijae sana. Utajua aliiba wangapi kwanza. Kwa sababu sasa wanafanya wajanja. Na kipindi nafanya hiyo mbinu alikuwa amenyamaza, ndio kwamba alikuwa anajua anamdanganya. Unajua mimi kama navijua vitu kuliko unavyofikiria. Akawa anajaza. Kipindi huko tumetanguliza ukoka, tumetanguliza na majina manne ya malaika wakubwa. Na amejaza, nikamwambia kuna muda ukafika ule mpira ulikuwa umejaa kidogo kama hivi. Nikamwambia unatosha. Ushikilie. Ule mpira umejazwa flat kote sasa ukaanza kujaa, yani mfano umevimba sehemu hizi. Yani mpira super flat, muda ule ukavimba sehemu hizi mbili.
Mbili.
Akasema umevimba sehemu mbili, nikamwambia alikuibia ni watu hawa wawili.
Wawili.
Sasa hapa likitokea la kutokea na hisi tutafukuzwa. Umeelewa vizuri? Hiyo ni story ambayo ni ya kweli na ndio chanzo cha mimi kufukuzwa pale. Sitaki kutaja ni sehemu gani kwa sababu tayari kuna tukio lilifanya juzi nilisikia. Kwa hiyo nikipataja ni sehemu gani itakuwa sio vizuri. Ila wanajua. Kwa hiyo baada ya pale sasa yakavimba mawili, matundu mawili. Baada ya kuvimba sasa nikamwambia tuitungike sehemu kwa sababu sisi tulikuwa na chumba chetu, kwa sababu tulikuwa tumekaa kama ni sehemu ambapo kuna vigodoro godoro vyetu, matranka manini tulikuwa tumekaa. Akanambia tunyamaze sasa. Usihadisie kama tumefanya chochote. Shekhe alikofika siku 7. Ilikuwa ni siku kama siku 6 au 5. Tukaja tukaambiwa kuna mtoto anaumwa. Wale katika wenzetu. Akamwambia nani anaumwa? Kabwiri. Nikamwambia Kabwiri. Kumbe yule dogo ambaye mimi rafiki yangu ambaye sasa mimi bwana nimeibiwa, kumbe alimuibia mtu afu akahamisha kwa mtu. Na mimi nilikuwa naamini kwamba Kabwiri sio mwizi.
Okay.
Ila kumbe yeye ndo aliyoiba afu akampa mwenzake.
Okay.
Kwa ndio maana nilivyowaambia waliiba wawili akashangaa. Baadaye tulikaa sasa tukaitwa kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya mkusanyiko, tukaitwa. Kuna mwenzenu anaumwa, lakini kuumwa kwake kuna staajabisha, amevimba tumbo. Sasa kuna mmoja katika wale rafiki zangu ambao wengine ni Wakongo akasema aliguna kwanza. Tukakaa ikawa ni siri, tukajificha. Kadri siku tunavyozidi kwenda watu wakaanza kutapakaza kuzagaza zile habari kwamba aliyofanya kitu ni mtu fulani. Na alikuwa anafanya masala masala, lakini ni hivyo. Kuna mwalimu mmoja akanambia, akasema katika ile sehemu tulikuwa tunakaa sisi. Kabla mimi kipindi hiko ndo naingia, kabla sijaanza kufanya haya masuala ya utundu utundu wa tiba. Akanambia kuna mtoto hapa amekuja. Huyu kuna kitu anakijua, lakini kuna vitu vingi anavijua ila anajifichia. Atakuja siku moja atajionyesha. Yule mwalimu akanifuata kwa siri akanambia, shehe, wewe ndio ulifanya hiki kitu. Nikamwambia kitu gani? Kuna mtu amedhurika, lakini kudhurika kwake hii nyinyi mmerogana tayari, mnafanya mazoezi, mnafanya huu mchezo. Nikamwambia hamna, sio sisi. Yule mwenzangu baada ya kuanza kuona watu wenzake wanavimba matumbo, anaanza kuogopa. Sasa ubaya wa hii abjadia ni kwa kutumia mpira. Ikitokea bahati mbaya yako Sheikh, Huu mpira ukapasuka,
Mm.
wewe utakuwa ndo mtu wa kwanza kupata dhambi ya mauaji.
Okay.
Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri?
Mm.
Kwa hiyo kuna kitu sijakitaja hapa katika huu mpira, kwa sababu wallahi hiki kitu sio cha masiara, mimi najua vibaya sana hii kitu. Kwa hiyo hii ni abjadia. Sasa tulikuwa tunafanyaje? Kipindi tunasoma abjadi hawazi huti kaliman. Tulikuwa tunaisha jina la nne tu. Abjadi hawazi huti kaliman. Abjadi hawazi huti kaliman. Afu nuia. Baada ya kunuia pale kati kuna aya moja na safaqata. Unaelewa ubani wa hii dua ilikuwa ubani gani? Inshallah siku nyingine nitakuja nitakuelezea ubani gani ambao umetumika hapa Sheikh. Sasa ukitaka hii abjadi kuzoee vizuri na wewe ndio uwe hatari kuliko kawaida. Unajua kuna wazee zamani walikuwa wana maajabu makubwa sana kwa kupitia hizi abjadi. Kwanza, ili uwe mtu hatari kwenye elimu ya tiba, kwanza utakuwa uwe msafi sana. Lakini cha pili, usiwe dhulma, wewe usiwe mtu wa dhulma. Kuna watu wanafikiri labda dhulma ni ujanja, kumbe dhulma ni kitu kibaya katika ulimwengu. Fanya utakavyofanya, ila uliofanya na utafanyiwa. Lakini cha pili, uwe na imani na kile unachokifanya. Mimi na kawaida moja, naamini kila kitu kwenye tiba, na wallahi alhamdulillah. Kwa hiyo abjadi ukiwa msafi na ukaifanya, mfano mtu anasema nifanyaje ili abjadi mimi nizoee? Wewe funga siku 7, usile vitu vyenye roho, lakini kila siku, kila baada ya swala jitenge, usiongee na mtu yoyote. Wewe jitenge, kaa peke yako. Baada ya kukaa peke yako, soma abjadi kila siku mara 5995. Kama kweli unataka utukufu, man talaba al-ula sahla layali. Na mshairi mmoja anasema mwenye kutaka utukufu akeshe usiku. Kuna watu hapo wakisikia kwamba unatakiwa usome abjadi mara 5995, mbona nyingi? Shekhe, katika ulimwengu hakuna kitu rahisi, kila kitu ni kigumu. Wewe sema mimi najitahidi, kama kweli una shida, una dhiki, soma hii abjadi mara 5995 mara siku 7. Asema hii ni miongoni ma upanga wa mawalii. Huu ni upanga wa masharifu. Watu wengi wa zamani walikuwa wanatumia abjadia na barahati. Walikuwa hata kitabu yani wao walikuwa wanatumia hivyo vitu. Hii unaweza hata kama mpenzi wako yupo si wapi atarudi, si unataka chochote kwa mtu utapata. Hata kama kuna mtu yani unataka chochote kile utapata. Sio pesa, sio mapenzi, sio chochote unapata. Kuna mtu mmoja alinipigia simu siku moja ananiambia, Bin Laden, katika hizi video zako ficha vitu au usielekeze sana kuhusu kudhuriana, kwa sababu watu wengi wanaharibiana. Kwa hiyo mpaka leo hii nimeanza kuwa naogopa ogopa, lakini tutoshe tukusema kwamba abjadi ni herufi za ajabu ambazo herufi hizi Allah yeye ndo ametumia kutengeneza Qur'ani yake, lakini mtu yote atakayesoma abjadi ndo atakuwa akikaa vizuri kikazi na abjadia atakuwa ni mtu hatari sana. Ingawaje hii abjadi na dua lake watakuwa lisoma mara tatu. Baada ya kusoma mara tatu utakuwa ni mtu wa ajabu, lakini ili uwe nayo sahihi usile vitu vyenye roho na isome kila siku mara 5995. Ubani wa dua lako utakuwa ubani Maka, ubani Zukhra na Kachiri, unazichanganya kwa pamoja. Lakini pia kama unataka wewe uwe mwamba miongoni mwa wamba katika hizi abjadi zikukubali, unachukua ubani wa wiki nzima. Na kusaidieni kitu kimoja. Mtu akikwambia ubani wa wiki nzima, ana maana kwamba Jumatatu ubani wake ni ubani Maka. Jumatatu ana malaika ambao anakaa kaa sana siku ya Jumatatu, kwa sababu tunaita kamar, anakaa Jibril alayhi masalam, ruhi ndo anakaa siku ya Jumatatu, ubani wake ni Maka. Lakini Jumanne ni Jumanne ni Kistwi, kuna ubani wa ubani Kistwi, ndio ubani huo atakao utumia, ambao Jumanne hiyo hiyo malaika anakaa katika siku ya Jumanne ni Malakul Maut. Sawa sawa, ndio maana naambiwa Jumanne ni siku hatari, sio hivi na hivi, ile siku nzima. Lakini msaidizi wa malakul malaika huyo ambao anakaa hapo Israel, msaidizi wa siku ya Ahmar, siku nyekundu, kuna jini hapo anakaa wana nini, maana naambiwa siku ya Jumanne ni siku hatari kwa sababu ya hivyo vitu. Na ili abjad uijue vizuri lazima utumie. Kwa hiyo ukiambiwa ubani wa wiki nzima, na maana kwamba ubani Maka, ubani Zukhra, Jawi, sio Qistwi, Miati Sail, ubani wote yeka humo. Afu anza kusoma hii abjad.
Okay.
Shekhe, hii inavuta hata, yani hii ni hatari kuliko hata chuma ulete.
Mtazamaji wa Bin Laden TV, kama ambavyo umemsikiliza hapo maalim kwa urefu, lakini pia kwa ufupi na kwa ufasaha pia amezungumza kulingana na kile ambacho tumemuuliza. So ni muda wako wewe wa kuyafanyia kazi yale ambayo ameyaeleza hapo, lakini pia nikukumbushe moja kitu kizuri sana ni kwamba sisi ambao unaona tunakaa hapa tuna miili imekaa vizuri, Kuna unga ambao unaitwa Side Side Super Sembe, na kwa ajili ya biashara yako, hata wale ambao wanatumia kwa ajili ya familia, basi huu ni unga mzuri sana. Wapo Kinondoni Manyanya, mkabala kabisa na msikiti wa Bakwata. Bango linapita hapo, wapigie simu, hakika utaenjoy. Nyuma kamera ni SSB Graphics. Mimi naitwa Januari. See you until next time.